Serikali kupitia Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri wa Nchi Kavu LATRA imewataka wamiliki wa makampuni ya mabasi nchini kuhakikisha mabasi yao yanajiunga na huduma za kielektroniki katika ukataji wa tiketi, yaani tiketi mtandao, ili kupunguza kero kwa wasafiri. Taarifa hii imeandaliwa na mwandishi wetu Fredi Cheti.
Hayo yameelezwa na mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo CPA Habibu Suluo wakati akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika jijini Dodoma kuhusu mambo mbalimbali ya mamlaka hiyo ikiwemo mikakati ya kuboresha huduma za usafirishaji wa nchi kavu.
Misingi yetu ya kimaadili yanavyotaka. Pia kwenye mfumo wa tiketi mtandao, hii ni eneo lingine la kwenye ICT. Tiketi mtandao, ndugu zangu nyinyi mnajua wanahabari, kila mahali tunapokwenda tunaambiwa dai receipt, ukinunua dai receipt, si ndio? Ukiuza toa receipt, si ndio? Sehemu hii ambayo tunasimamia sisi imechelewa. Tunakata tiketi kwenye mabasi, lakini pia haina taarifa kwa mwenye mali wala hata yule, unaweza kukuta hata dereva, maana dereva kwa ndo daladala ndo bosi pale, kondakta ndo anayejua hesabu. Kwa hiyo hakuna taarifa. Kwa hiyo tumekwenda kwenye tiketi mtandao, na kuanzia tarehe 1 Julai mwaka huu tumeanza na mabasi yanayokwenda mikoani. Mabasi yote kufikia mwisho wa mwezi huu Julai yao yameingia. Tutafanya tathmini nyingine kabla hatujaingia sasa ku enforce, yani kulazimisha na kutoa adhabu.
Aidha, Bwana Suluo anafafanua kama kutakuwa na mabadiliko ya bei za nauli katika baadhi ya vyombo vya usafiri kwa sasa kutokana na mwenendo wa upandaji na ushukaji wa bei za mafuta nchini.
Hivi niambie, pamoja na ile ruzuku, bei ya mafuta iliendelea kupanda? Si imeendelea kupanda? Ile imepunguza makali, lakini ingepanda zaidi ya ile. Na amesema Mheshimiwa Rais, lakini hali ni ngumu hata Uganda. Kwa hiyo sio swala la Tanzania tu, na sio rahisi leo LATRA angesema tushushe nauli, na ile bei inayowekwa ya nauli inaangalia kipindi kirefu kidogo. Na mnajua nauli tuliokaa nayo tumekaa muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa kweli kuna wakati mwingine utasumbua soko, unaweka ile bei inaangalia inatulia kwenye soko kwanza.
Johansen Kahatano ni mkurugenzi wa udhibiti usafiri wa barabara, anaelezea mikakati inayofanywa na mamlaka hiyo katika udhibiti wa ajali za barabarani.
Tulivyoanza tulikuwa na udhibiti wa moja kwa moja sio wenyewe kama mamlaka, lakini katikati katokea chama cha madereva kupeleka mahakamani.
Kutokana na treni ya kisasa ya mwendokasi kutarajiwa kuanza kufanya majaribio nchini, mkurugenzi wa udhibiti wa usafiri huo wa reli nchini anatoa wito kwa wananchi wa maeneo yanayozunguka reli hiyo kuhusiana na majaribio hayo.
Naomba jamani mueleze watu popote walipo kwamba treni ya kisasa SGR karibu inaanza majaribio. Bahati nzuri kwamba majaribio yatakapofanywa mwafikishie habari hizi kwamba treni itakuwa inakwenda kwa mwendo mkubwa, asitokee mtu kuwa karibu na reli. Kwa kweli atakapokuwa ameiona tayari imekwishafika. Ukiisikia tayari imeshakuua.
Fredi Cheti, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.